Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo la kutafakari katika siku ya leo lina kichwa kinachosema msingi wa kweli inajenga mahusiano imara. Msingi wa uongo hujenga mahusiano ya kilio. Ni tafakari nzuri na bila shaka kuna jambo ambalo utajifunza kupitia Nuru ya Maisha. Karibu sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Msingi wa kweli inajenga mahusiano imara. Msingi wa uongo hujenga mahusiano ya kilio. Uhusiano wowote, iwe ni urafiki, iwe ni ndoa au ushirikiano wa aina yoyote, unahitaji msingi. Na kama nyumba msingi wake ukijengwa kwa mawe, yaani kweli, hiyo nyumba itasimama. Hata upepo mkali ukivuma itasimama. Hata mafuriko yakitokea itasimama. Lakini ikiwa hiyo nyumba msingi wake ni udongo, yaani uongo, nyumba hiyo itaporomoka upepo ukitokea au mafuriko yakitokea, uwe na uhakika itaanguka. Na mahusiano yoyote ambayo msingi wake ni uongo, uwe na uhakika kama si leo basi kesho kutakuwa na kilio mbele ya safari. Kiroho maana yake nini? Kiroho, Mungu huchukia uongo na ubariki ukweli. Mungu anapenda kweli iliyo moyoni. Kile kitabu cha Mithali 12:22 Biblia inasema hivi, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao kweli wamependelewa na yeye. Kwa siku zote kwenye maisha yako, mahusiano yote uliyokuwa nayo, jifunze kupima haya mahusiano msingi wake ni nini? Msingi wake ni kweli au msingi wake ni uongo? Kama uongo, basi ujue matokeo yake ndo hayo, na kama kweli, basi uwe na uhakika itaimarika hayo mahusiano. Muhusika wa kweli katika mahusiano huwa huru, ajifichi, afichi na aogopi kufichuliwa. Lakini anayejenga mahusiano juu ya uongo huishi kama mkimbizi wa kweli, kila siku akiogopa siku ya kufichuliwa. Kisaikolojia, uongo hujenga hofu ya kudumu. Mtu huishi katika mzunguko wa kujificha na kuigiza. Hakuna amani, hakuna utulivu wa nafsi. Na kila wakati katika mahusiano utakuwa unajitahidi kuishi maisha ya kuigiza, sio maisha yako halisi. Na hii ni aina ya mateso ya ndani kwa ndani. Kihisia unapata picha gani? Kihisia, uongo ni msumari wa polepole katika moyo wa aliyedanganywa. Akishagundua ukweli, huumia mara tatu. Kwanza, huumia kwa sababu amedanganywa. Lakini jambo la pili, anaumia kwa sababu alikuamini. Na tatu, kwa sababu umempotezea muda kwenye maisha yake. Sasa hapo ndipo upendo hubadilika na kuwa maumivu, na furaha kuwa kilio. Ni muhimu sana ufahamu hivi vitu, vitakusaidia ili usije ukaleta kilio kwa mwingine au kilio kikakufika wewe kwenye safari ya maisha yako. Funze jambo hili kwenye maisha yako. Ukweli unaweza kuwa mgumu mwanzoni, lakini mwisho huokoa. Uongo unaweza kuwa rahisi mwanzoni, lakini huua mwishoni. Kwa hiyo, kwa ushauri wangu, chagua kuwa mkweli kwenye maisha yako ya mahusiano. Chagua msingi imara. Chagua amani na furaha ya kweli. Kwa hiyo usiache kumwomba Mungu kila siku, ukimwambia Mungu akujalie uwe mtu unayependa kweli. Mwombe Mungu akusaidie ujenge mahusiano ambayo msingi wake ni kweli na si ila. Mwombe Mungu akusamehe kwa kila uongo ulioutumia kujificha na kukuongoza katika safari ya mahusiano yako. Mwombe Mungu akusaidie, akusamehe na akurehemu na akusaidie ili siku zote mahusiano yako yajengwe katika msingi wa kweli. Nihitimishe kwa staili hii kwa swali. Je, msingi wa mahusiano yako umejengwa katika nini? Umejengwa katika uongo au umejengwa katika kweli? Wewe unajua. Kama msingi wa mahusiano yako ni kweli, uhusiano huo utadumu. Upendo huo utavumilia misukosuko yote, maana kweli hujenga uaminifu na uaminifu huleta amani. Lakini kama msingi wa mahusiano ni uongo, hata kama unaonekana ni mzuri kwa nje, ipo siku utaanguka, na kilio, maumivu na majuto vitakuwa mbele ya safari. Kwa hiyo Mungu akusaidie kupitia somo hili, mahusiano yako yajengwe kwenye kweli, ili katika safari ya mahusiano unaishi kwa amani na furaha, ukiwa na uhakika na safari unayoiendea. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.